Yo, once again, kwa mara nyingine tena nikikusogezea zile headlines zote zinazoendelea kuvuma na hot news ambazo kila siku zinatokea. Cha kufanya wewe ili kujiunga nasi usipitwe na kuachwa na habari nyeti na za moto kama hizi kila siku, haswa kwa upande wa burudani. Sisi tunakukaribisha kwa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga nasi na hutoachwa na habari zote za moto, udaku pamoja na infos zilizokuwa zina trend kila siku. Sasa katika swala ambalo Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakizungumzwa sana sasa hivi na wana pamoja na wadau mbalimbali huko kwenye digital platform, yani mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mingine yote, imekuwa ikiwazungumza na kuwachambua Diamond Platnumz, yani penzi la Diamond na Zuchu linazidi kutrendi kila siku, na sababu kubwa ni namna ambavyo wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanapatana, na of course pia kumekuwa na sakata hili la uvumi wa ndoa yao Diamond na Zuchu. Lakini mama Dangote yeye mwenye binafsi ameonekana kufurahishwa na binti Zuchu kwanza kuweza kurejea nyumbani kumsamehe Diamond Platnumz na kuendelea na maisha yao mengine. Na hata hivyo pia masuala mengine ambayo baadhi ya watu wa nje wamekuwa wakiyavumisha yanakuwa sio mazuri, kwa sababu Zuchu pamoja na Diamond wana mapenzi ya kweli kweli, kwamba kila mmoja anaonekana amemzimia mwenzi wake, kila mmoja anampenda mwenziwe. Na ukitazama zaidi of course masuala mazima ya mapenzi inakuwa hivyo, kila mmoja anakuwa amezimika kwa mwenzake, amedata ile kinoma noma. Na kwa jinsi ambavyo familia ya Wasafi imekuwa ikisupport penzi hili la Zuchu na Diamond, tutarajie siku moja kuona hawa watu wawili wote wakiwa kwenye harusi nzito ambayo itafanyika. Haijatajwa siku maalum ni ipi, lakini kwa kuwa wao wenyewe wameahidi hivyo, basi tusubiri. Lakini baadhi ya watu kwao hii imekuwa ni kama ngumu, kwa sababu Diamond Platnumz sio mtu ambaye anafunga ndoa na wale wanawake ambao ameshawahi kudate nao. Hajawahi kuwa na ndoa hata moja, maybe ndoa za chini chini ama za zamani huko sisi hatufahamu, lakini kwenye mitandao ya kijamii hadharani hatujawahi kushuhudia ndoa ya Bwana Nasibu.